Furahisha, mmenifurahisha kweli kweli leo. Mmekuja kwa wingi, mmekuja mkiwa na hamasa. Mmetembea kutoka Igoma mkiongozwa na mwenyekiti wa chama taifa, mmetembea kutoka Burongo mkiongozwa na makamu mwenyekiti, na wengine niliongoza, tulitembea kutoka Ilemela kanisani mpaka hapa kwenye maandamano ya amani. Hakika leo Mwanza imerindima kweli kweli. Asanteni sana wana Mwanza. Nitumie fursa hii kuzungumza na nyinyi wana Mwanza, kusema machache kuhusiana na kauli zilizotolewa na CCM kupitia kwa makamu mwenyekiti wa CCM Kinana. Natambua kwamba yapo ya masuala ya maridhiano ambayo mwenyekiti ikikupendeza unaweza kuyazungumza katika hatua baadaye, lakini ikiwa mtendaji mkuu wa chama najiona nina wajibu wa kujibu baadhi ya mambo ambayo CCM na Kinana wamepotosha katika muktadha wa hoja za maandamano yetu, za ugumu wa maisha kwa wananchi, za mabadiliko ya kikatiba na kisheria ya kuwezesha uchaguzi huru na haki, na mchakato wa katiba mpya. Nitaanza na kioja ambacho Kinana alikizungumza kuhusiana na hoja za maridhiano. Mtakumbuka ndugu wananchi, mazungumzo ya maridhiano yalianza Ikulu Dodoma, Chamwino, ujumbe wetu ukiongozwa na mwenyekiti wa chama, mwenyekiti Freeman Mbowe, serikali ikiongozwa na Rais Samia, mwezi Mei mwaka 2022. Ni waongo, ikiwemo Kinana ambaye alizungumza. Sasa Kinana amezungumzia swala la, nitaanza madogo sana alafu nitakuja makubwa kwa uchache. Kinana amezungumzia swala la wabunge 19 kama ni kati ya hoja tulizozizungumza kwenye maridhiano, lakini amesema uongo.
Jimbo kwa jimbo, nchi nzima.
Amesema uongo mambo mawili Kinana. Moja, amesema wabunge hawa haramu walioko bungeni si wabunge haramu, si ndio? Chadema ilishafukuza wanachama, si ndio? Wangapi mnasema ni watu haramu? Wanasema ni watu haramu, wanakula fedha za wananchi, pesa ambazo zingetoa mikopo kwa vijana, wanapewa pesa bila kufanya kazi, wafanya kazi hela. Naomba vidole viwili juu. Wabunge haramu hawa. Sasa Kinana anasema kwamba wako kule bungeni kwa sababu kuna kesi mahakamani. Kinana anasema uongo, hakuna kesi yoyote iliyoko mahakamani hivi sasa. Wako bungeni kwa sababu tu wanalindwa na Kinana na Samia na serikali ya CCM. Sasa mimi nitumie mkutano huu wafurahisha kulipeleka hili jambo kwenu wananchi. Tarehe 25 mwezi Disemba 15, baada ya kuwa mahakama imemaliza swala la kesi, mahakama kwenye kesi, kwenye hukumu ya kesi, mahakama ilisema maamuzi ya kamati kuu ya chama ya kuwafukuza yalikuwa ni maamuzi halali. Baada ya maamuzi ile ya mahakama, nimeandikia barua spika wa bunge ya tarehe 15 Disemba yenye kumbukumbu namba CHADM inaendelea, na nitaomba katibu wa kanda usambaze hii barua kwa umma wakati naendelea kuzungumza, usambae tu, kumjulisha spika kwamba hakuna kesi mahakamani, hakuna hukumu ya mahakama inayolinda, unatakiwa kuondoa. Toka mwezi Disemba spika anakwepa kujibu barua ya katibu mkuu wa Chadema.
Toka mwezi Disemba wala kuchukua hatua kuondoa bungeni. Mara ya mwisho tumefuatilia tofauti na hizo kauli za kina Kinana. Jana nilituma afisa wetu wa makao makuu akaenda ofisi ya spika, ofisi ya spika ameshindwa bado kutoa majibu. Sasa niwaombe wananchi, naomba niwatajie namba ya spika wa bunge leo. Wangapi mnasema niwatajie namba ya spika wa bunge leo? Wangapi mnasema niwatajie? Naomba vidole juu, niwatajie, si ndio? Sasa wangapi mnasema nikiwatajia ama utamtumia ujumbe baadaye au utampigia simu kumwambia aondoe wale wasaliti 19 bungeni? Naomba vidole viwili juu. Vidole viwili juu. Asante. Namba ya spika wa bunge ni 0 7, naomba polepole, 0 7 8 4 7 6 3 1 4 4. Narudia tena kwa mara ya mwisho, 0 7 8 4 7 6 3 1 4 4. Najua kwamba wapo watakaosema kwa nini umefanya hivi. Nataka niwaambie, tumetumia kila njia za kawaida za kiofisi kumtaka spika ajibu barua na achukue hatua toka mwezi Novemba mwaka 2020. Kama spika wa bunge ameshindwa kukiheshimu chama kikuu cha upinzani toka Novemba 2020 tulipopeleka barua kwake kwa mara ya kwanza na kumkumbusha kwa miaka kadhaa, jambo hili sasa liko kwenu wananchi, ambao madaraka na mamlaka yako kwenu ya kuiwajibisha serikali na viongozi wake. Chukueni hatua ambazo zinaona zinafaa kwa mujibu wa sheria, katiba na haki zenu za kiraia. Kwa la kwanza. La pili ni upotoshaji wa Kinana kuhusiana na miswada iliyopitishwa bungeni. Kinana anadai kwamba kulikuwa kumepitishwa sheria ya tume ya uchaguzi, sheria ya vyama vya siasa na sheria ya uchaguzi. Anasema sasa uchaguzi utakuwa huru na haki, miswada imekwisha pitishwa, na anasema kwamba sasa hautasimamiwa tena wakurugenzi, rais anapunguza mamlaka yake kwa kuteua wajumbe wa tume. Ambaye madai haya kwa sababu pengine Watanzania sio wote mnaopitia katiba, sio wote mnaochambua katiba, wanajaribu kupotosha. Nataka niwaambie, sisi tulikwenda mbele ya kamati ya bunge Dodoma, kamati ya katiba na sheria, nilitumwa na kamati kuu ya chama, tukapeleka maoni ya Chadema ambayo ilikuwa na maeneo 25 yanayogusa marekebisho ya katiba hii kuwezesha uchaguzi huru na haki. Katika maeneo yote hayo hakuna eneo hata moja ambalo waliligusa. Kwa hiyo hiyo miswada ya sheria inayoitwa mipya, sheria mpya, sheria bora, haiwezi kuwezesha matokeo ya rais yahojiwe mahakamani kwa sababu katiba imekataza. Hairuhusu wagombea binafsi, sababu katiba imekataza. Hairuhusu muundo wa tume huru ya uchaguzi kwa sababu tume mbovu asili yake ni msingi wa kikatiba. Hairuhusu maamuzi ya tume kuhojiwa mahakamani kwa sababu tume inawekewa kinga kwenye katiba. Orodha ni ndefu, pengine Mheshimiwa Lissu akija kaongeza orodha nyingine ndefu. Kwa hiyo wameshindwa kutunga sheria bora kwa sababu hawakufuata ushauri tuliowapa kwenye mazungumzo ya maridhiano kwa mwaka mzima, na hata tulipokwenda kwenye kamati ya bunge kwamba ni lazima kuanzia kwenye katiba. Kwa sababu hiyo, niwaombe Mwanza muazimie Kama sehemu ya mkutano wa maandamano haya kwamba miswada ile ni mibovu na rais asisaini ile miswada mibovu, iondolewe ili tuanzie na marekebisho ya katiba. Naomba vidole viwili juu kama anafurahisha yaliondoa, kama mnaunga hoja hii mikono miwili juu. Nawashukuru sana. Sasa yule la wakurugenzi wanaodanganya wamerekebisha kwenye sheria, wameondoa neno wakurugenzi. Mbona kimya hapa? Wameondoa neno wakurugenzi, alafu wameingiza maneno watumishi wa umma waandamizi, alafu wanatafsiri wenyewe kupitia kwa maneno ya waziri bungeni kwamba watumishi waandamizi wa umma ni pamoja na wakurugenzi. Sasa tume itachukua kutoka kwa watumishi wa umma, tume zitachukua wale wale wakurugenzi, si ndio? Na wanasema bungeni kwamba haizuiwi kutumia wakurugenzi kwenye uchaguzi. Sisi hatuko tayari kwa hiyo, tunataka watumishi huru watakaoajiriwa kwa uhuru na tume kwa ajili ya kusimamia uchaguzi. Kwa muda niache mwingine, Mheshimiwa Lissu, utaomba swala la muundo wa tume na wajumbe wake na uongo wa Kinana kwamba kwa muundo sasa muundo wa tume hii ulizungumza utakazungumzia. Mimi nihitimishe na mambo mawili ya mwisho ili nikukaribishe uweze kuzungumza. Makamu mwenyekiti wa CCM Kinana amesema uongo mwingine kwamba eti mazungumzo ya maridhiano yalikwama kwa sababu eti Chadema ilipopewa haki ya mikutano ya hadhara, haki ya uhuru wa kisiasa. Mikutano hiyo imetumika kutukana viongozi na kutukana rais, eti ndio hoja iliyosababisha mazungumzo ya maridhiano yakakwama. Hoja hiyo haikuwepo kabisa katika ajenda za maridhiano tulizojadili. Alafu anasema sababu nyingine ni kuwa eti kwenye mchakato wa mazungumzo Chadema ilitaka swala la katiba mpya liwe kati ya Chadema na CCM peke yake. Maana yenyewe ni uongo. Mimi nataka niwaambie tu sababu za kukwama kwa mazungumzo maridhiano, sababu kuu ni mbili tu. Ya kwanza, CCM kuanzia Rais Samia, makamu mwenyekiti Kinana, kamati kuu yao, halmashauri kuu yao, hawataki chaguzi za serikali za mitaa na uchaguzi mkuu uwe huru na haki. Ndio maana walikataa mapendekezo yetu yote yaliyosema ili uchaguzi uwe huru na haki lazima kwanza kuanzia kwenye marekebisho ya katiba kwenye maeneo ya uchaguzi. Hiyo ni sababu ya kwanza, hawataki uchaguzi huru na haki, hawataki marekebisho ya kikatiba kuwezesha uchaguzi huru na haki. Sababu ya pili, CCM na serikali yake kuanzia Rais Samia, makamu mwenyekiti wa CCM Kinana, baraza la mawaziri, kamati kuu ya CCM, halmashauri kuu ya CCM hawataki mchakato wa katiba mpya uanze. Mwenyekiti, ulifanya kazi kubwa sana kwenye mazungumzo ya maridhiano kuwafikisha CCM kutoa kauli ya kwamba na wao wanakubali katiba mpya ni muhimu kwa nchi. Ile kauli walitoa kimsingi kupoza tu mjadala wa katiba, lakini maneno yale yalikuja kudhihirisha baadaye. Rais wa nchi anasema tupewe kwanza elimu ya katiba kwa miaka kadhaa ndio mchakato wa katiba uendelee. Mnakubaliana na hiyo? Mnakubaliana na hiyo? Mnakubaliana na hiyo? Sisi tuliwaambia mchakato wa katiba uendelee sasa kwa sheria kupelekwa bungeni itakayoainisha vyombo na ratiba nzima ya kukamilisha mchakato wa katiba, na mchakato wa katiba uanze kuanzia sasa. Kwa hiyo ndio sababu ya pili ya kukataa mazungumzo. Hizo sababu za CCM mnazikubali? Wangapi mnakubali hizo sababu za CCM? Wangapi mnasema Chadema ilikuwa sahihi kuweka msimamo kwenye hayo ambayo iliweka msimamo? Asanteni sana. Mwisho, CCM kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi 2024 na ni mwaka wa kujiandaa na uchaguzi wa mwaka 2025, wanajua wamewaumiza wananchi kwenye ugumu wa maisha, kwenye umeme, Kwenye migogoro ya ardhi, kwenye matatizo ya ajira kwa vijana, kwenye machinga kama ndugu yangu anavyosema pale. Sasa wanataka kuikosa CCM, kuitenga CCM na kuitenga serikali na uwezo wa CCM na serikali. Kwa hiyo wamemtuma mmoja anaitwa mlipukaji, mimi naita mwigizaji mmoja hivi. Anaitwa nani? Ili afanye maigizo kama vile wanaosikiliza wananchi, ili wananchi mseme kuna CCM wazuri na kuna CCM wabaya, na kuna serikali wazuri na serikali wabaya. Sasa serikali inasikiliza wananchi. Mbinu hiyo hiyo iliwahi kutumiwa na Kinana na Nape wakati tulipobana na masuala ya ufisadi, wakaja na dhana inaitwa, wakasema kuna mawaziri mizigo, na CCM wanasema kuna mawaziri mizigo, ili inaonekana CCM ni safi, ile kuna mawaziri mizigo. Uwezo huu ni wa kwao wote. Na suluhisho la kwanza ni kuwaondoa madarakani CCM yote na serikali yake. La pili ni kubadilisha mfumo wetu wa utawala. Sisi tuliwaambia tekelezeni, tutekeleze sera ya majimbo. Kusiwe na wakuu wa wilaya wa kuteuliwa wasiowajibika kwa watu, kuwa na viongozi wa kuchaguliwa wenye kuwajibika kwa watu. Mbunge kama hawajibiki, wananchi hawana kuweza kura kupiga kura ya kumwondoa. Mkurugenzi atokane na baraza, sio ateuliwe na ngazi ya taifa, ili mifumo ya chini iwajibike kwa wananchi kujibu kero za wananchi. Haya yanayoendelea huko ni ushahidi tosha Watanzania mjiandae kuipa Chadema mamlaka ya kuongoza nchi. Sisi muondoke, tutekeleze sera bora ya kuongoza nchi. Na kuhusu wasanii wa Makonda, ambaye mimi nasema sio kwake binafsi, ni mkakati wa dola, ni mkakati wa CCM kuitenga CCM na serikali na uwezo ulioko chini. Wenye vitu wa vijiji hawajachaguliwa na watu, madiwani hawajachaguliwa na watu, wabunge hawajachaguliwa na watu, mpaka rais, si ndio? Hajatokana na watu, si ndio? Sasa ili utenge huo uwezo usiotokana na watu, wanampewa mwigizaji mmoja. Sasa kama mwenye huyo mwigizaji, wananchi, kama kweli anataka kuiwajibisha serikali, uwajibikaji wa kwanza unapaswa kuwa ni kamati kuu ya CCM kuitwa, imuite rais ambaye ni mwenyekiti wa CCM, imuite waziri mkuu ambaye anatoa taarifa za utekelezaji kwenye kamati kuu ya CCM na mtekelezaji wa CCM, wawajibishe kwa kushindwa kusimamia mfumo wa serikali tunaolipa kodi zetu nchi nzima kufanya kazi kwa niaba ya wananchi. Hiyo Makonda haliwezi, kwa sababu anachofanya ni maigizo, na mimi ninaomba tu wapuuzwe, badala yake tuendelee na mapambano, tuendelee na maandamano, peoples, tuendelee na maandamano mpaka wasikie sauti ya umma, si ndio? Tuendelee na maandamano, si ndio? Tuendelee na maandamano, si ndio? Naomba sasa kwa heshima na taadhima nimkaribishe makamu mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu aweze.